Profesa Kaloki, Daktari Mulwa, karibuni tufanye kazi pamoja. Karibuni wangwana, karibu chama ya UDA na karibu katika team yetu ya Makueni. We have a big team now in Makueni. Very big team. Tuko na mama wetu hapa, Mama Ndambuki, tuko na balozi wetu hapa, tuko na directors wengi wako hapa. We have so many directors and good people. Na tuko na PS wangu pale, Mama Terry. So we are all one team. Na hivyo ndivyo tutashirikiana, kwa sababu tukiwa in a team, ile kazi hata ambayo ingekuwa mzito inakuwa nyepesi tukiwa pamoja. So karibuni sana. Na wale viongozi wote ambao wako hapa, ambao pengine hamkukuwa timu yetu, hamkukuwa chama ya UDA, mimi nawaambia ninyi nyote karibuni tufanye kazi kwa pamoja. Mimi ninaamini kwenye siasa ya kuunganisha Wakenya wote. Na mimi nafurahi sana kwamba mumeamua kwa hiari yenu kusema ya kwamba tushirikiane, sio kwa manufaa yenu, lakini kwa manufaa ya watu wa Makueni, ndio tuweze kutembea hii safari pamoja. Unajua, nimesikia viongozi wengi wanatuambia ati kujenga barabara si ya maana, kutengeneza kilimo si ya maana, kutengeneza matibabu si ya maana, kutengeneza masomo ya watoto wetu si ya maana. Sasa mimi nawauliza, so ni nini ya maana? Watueleze. Because they are saying development is not necessary. Ati wananchi hawana haja na kutengenezwa kwa barabara. Ati wananchi hawana haja na kuwa na madawa na SHA ndio iweze kulipia hawa gharama ya hospitali. Ati wananchi wanasema ati hawana maana na mambo ya stima. Mimi nashangaa hawa viongozi wanaishi nchi gani? Kwa sababu kila sehemu ya Kenya mimi nimetembea, wananchi wako na haja na barabara, na stima, na maji, na masomo ya watoto wao, na madawa kwenye hospitali zao. Ni kweli ama si kweli? So hawa viongozi wanabao wanatuambia ati hawana mpango yeyote, hawana mpango ya maji, hawana mpango ya matibabu, hawana mpango ya masomo ya watoto wetu, hawana mpango ya barabara, ati wanataka kuongoza Kenya. Sasa nyinyi my friends, yani mnatubeba ufala kiasi gani? Yaani nyinyi hamna mpango yeyote, alafu mnataka kuongoza nchi yetu. How? Sijui kama tunaelewana. Kwani wanaona sisi ni watu hatuelewi maneno? Ndio unajua wengi wao hawataki tuwaulize. Mimi nimejaribu kuwauliza maswali. Nimewaambia mimi na nyinyi niko tayari kushindana na nyinyi. Mtuambie mpango yenu tofauti na ile mimi niko naye. Mtuambie sera yenu tofauti na ama bora kuliko ile mimi niko naye. Mtuambie agenda yenu ya maendeleo better than the one we have, so that the people of Kenya wanaweza kucompare. Wanasema hapana, Ruto must go. Sasa tumekubaliana vile vile ya kwamba mambo ya barabara, barabara imetusumbua sana. Wakati nimechaguliwa rais, tulikuwa na bill ya bilioni 900, 900 billion ya mambo ya barabara, na ikawa imekwama, barabara zote zimestall. Sasa ndio tumeanza kuzikwamua kwa sababu tulitafuta mbinu mpya ya kujenga mabarabara zetu. Ndio leo mnajua ile barabara nilikuja nikaanzisha hapo kutoka Emali kwenda Matiliku inaendelea saa hizi, na ikifika Matiliku tutasukuma iende mpaka Ukia. Iko barabara tumepatiana kandarasi ya kutoka Ukia kwenda Chwasini, iende Chambeke. Yes, huyo mzee amesema. Na baadaye itaenda mpaka Chambalasi, tutaunganisha. Hawa viongozi walikuja juzi wakaniuliza barabara hiyo mmesema hiyo ya machinery kwenda Chumani.
Hiyo pia tumepata contractor. Walikuja pia wakaniuliza barabara ya kutoka Wote Kako Ngoluni, hiyo barabara pia tumepata kandarasi, tumepata contractor. Na barabara zingine ambazo zinaendelea katika Makueni, I want to give you my assurance. Budget yetu mwaka huu iko na bilioni 2.7 ya barabara za Makueni. Na hizo barabara tutazishughulikia. We are going to build those roads. Kuna watu hawaamini. Hata niliona rafiki yangu mwingine baada ya mimi kulaunch barabara akafika hapo the next day usiku saa 12 kusema, oh, hii barabara haijajengwa. Sasa tafadhali mwambieni sasa aende arudi tena, aende angalie vile barabara imefika, kwa sababu ananisaidia kusupervise. Arudi hapo aende angalie. Hata akienda hiyo saa 12 si mbaya, aende angalie tena, atuambie sasa, atupatie habari mpya, bado ni vile aliwacha ama imekuwa tofauti. Tunaelewana? Na akitoka hapo pia aende aangalie hiyo barabara ingine ambayo tunataka kuanzisha, hiyo ya kutoka Ukia kwenda Chwasini mpaka huko, aende angalie hiyo pia. Alafu akitoka hapo aende ile ya Wote kwenda nini, apatie tu nafasi kidogo, alafu aende, si ndio? Ndio unajua watu wengi ni kama yule Thomas wa Biblia ambaye aliambiwa Yesu alisulubiwa, akasema hapana, wacha niguse mahali alikuwa, si ndio? Ukambani inahitaji maji. Ukambani haina maji ya kutosha kwa sababu hamuna mito, lakini mko na shamba yenye rotuba mzuri sana. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo nilisema juzi tumejenga one of the largest dams in Kenya in Thwake. Na tulitumia ile pesa ambayo ilikuweko ikaisha. Imebidi niende nitafute pesa zingine, na I have announced sasa hiyo pesa tumepata, contractor sasa atakuja kumalizia dam yetu ya Thwake. Mkunywe hiyo maji, mtumie kwa irrigation na mtumie pia kwa mifugo yenu, ndio tuweze kuzalisha kilimo na vile vile tuongeze mapato kwa wananchi wa Makueni. Vile vile tuko na dam zingine ambazo zinaendelea, and it is the reason, ndio sababu nimetengeneza National Infrastructure Fund. Na vile mlisikia wakati niliongea bunge at State of the Nation address last year, nilisema hiyo National Infrastructure Fund ambayo tumesign sasa ni sheria mwaka huu mwezi wa 3, itafanya mambo matatu ya muhimu. Number 1, itatusaidia kujenga mabarabara zaidi. Number 2, itatusaidia kuzalisha umeme ambayo tutatumia kwa mambo ya viwanda, manyumbani na vile vile kusukuma teknolojia katika taifa letu. Na number 3 ya muhimu zaidi ni kuhakikisha ya kwamba tuko na dams, tuko na water harvesting, water storage na irrigation. Kwa hivyo beneficiary kubwa ya National Infrastructure Fund ni sehemu kama ya Makueni. Mbali na Thwake Dam, tuko na nafasi ya kujenga dams zingine, kwa sababu hiyo dam itatusaidia tuzalishe chakula ya kutosha, kwa sababu bado hatujafika mahali ambapo tunaridhika ya kwamba tuko na chakula ya kutosha. Number 2, itatusaidia pia tuwe na export, ndio tuweze kupata pesa kwa wakulima na pia tupate pesa za kigeni na vile vile tuzalishe ajira ya vijana watakaofanya kazi kwa mambo ya agro processing, value addition na export ya products ya taifa letu la Kenya. Nyinyi mnaelewa tayari tumenegotiate kama serikali. Tumenegotiate soko kubwa ya China. Now we can export All our agricultural products to China, duty free, water free. Tunaendelea sasa na kukamilisha negotiations na nchi ya Marekani. Juzi nilikuwa Brussels, tunanyorosha ile soko yetu na watu wa European Union, ndio ile mazao tuko nayo tuwe na soko ambayo inatusaidia kupata pesa na vile vile kuzalisha ajira kwa vijana wa Makueni na kwa vijana wa taifa letu la Kenya. So haya mambo yote tunafanya tukishirikiana.
Jeshi la Ulinzi, mjumbe Ecomas Mwengi.
Yangu, Your Excellency, ni kuomba hawa watu wetu viongozi wote tushikane pamoja, mtuombee, mtusaidie kuongea.
Na nasema asante sana kwa sababu naona hata pia timu yako wako hapa, Mheshimiwa.
So this is the generation that used to lead Kenya. Karibu sana mheshimiwa.
I don't know if you know my history, my background, but you gave me
Kwa hewa, mnisalimie kwa hewa, asanteni. Your Excellency, it is only happening under your leadership. Kenya Medical Training College. Na wewe Professor Kaloki. Kweli si kweli? Mheshimiwa Rais, vile vile
children, we wakitaka kunyonya.
Your Excellency,
kubagua ukabila na sisi kama watu wa Makueni, one time you are Secretary General of URP. Fred Mteti. Bad politics, bad leadership. I will today, Your Excellency, because this is the turning point.
The time you appointed me,
From the national government and go and serve them because they are Makueni yetu imerudi nyuma. Tunaendea kiti ya useneta Rais kwa kutualika hapa kwako. Hawa watu wapata nafasi ya kufanya katika Wizara ya Afya ambapo nafanya kwa siku ya leo. Na Your Excellency, niko na uhakika nikikwambia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
So in her, we have a professional, we have a woman who is engineering in terms of our constitutional requirements, but we also have a young person who is